Tumetembelea miradi hii ya vijana kama wizara walitoa pesa kwa mkandarasi JKU, lakini JKU kajenga ma greenhouse chini ya kiwango huku Pemba na kachimba visima hakukamilisha, maji hayatoki. Kwa hiyo kamati ya PAC tutaishauri serikali waangalie upya wanapofunga mikataba na kazi za kupewa JKU. Huku Pemba maji hayapatikani, ma greenhouse haya yamejengwa chini ya kiwango. Lengo zuri la serikali lililokuwepo na juhudi za vijana kufanya hii kazi haikuleta matunda, kwa sababu ndio kama hivi chini ya kiwango, joto jingi sana, ipo karibu hapa, masafa ni mafupi na ardhi yake hii hakupata mshauri elekezi, mtaalamu wa kilimo. Wanachopanda hapa, hii hapa kuna mchanga, pilipili boga hazikubali. Kwa hivyo hapa pesa za serikali zimepotea nyingi. Kamati ya PAC hatukuridhika na upoteaji mkubwa wa pesa hizi. Tutakaa tutaishauri serikali tutizame namna gani ya kuweza kupewa kandarasi watu ambao kwa hao kwanza watu wataalamu wa kilimo washirikishwe, watu wazawa washirikishwe, waje waangalie hapa kima cha maji kipo. Lakini hapa hakufanyika utaalamu wa kilimo. Ardhi ya mchanga huwezi kupanda pilipili boga ikaja hapa. Kwa hiyo sisi kama kamati ya PAC hatukuridhika na hii kazi ambayo imefanyika na wamepewa ndugu zetu wa JKU kwa nia njema kabisa, lakini wamefanya kazi nusu, halafu hakuja tena kuja kumalizia kazi. Wamepewa pesa za kwamba kila kwenye kisima kuwe na makalbi 30, tunakuta makalbi mawili tu, yale pale makalbi mawili tu, na huko makalbi mawili tu, makalbi 28 kila kisima yako wapi? Vinabakia vifaa, matofali, wanakwenda wanachukua, wanauza, vijana wanavunjika moyo. Kwa hiyo sisi tutaishauri vizuri serikali, kuangalia upya namna gani ya kufunga mikataba na vikosi vyetu vya JKU. Hasara hii sasa, pesa nyingi zimetolewa, wizara ina nia njema kabisa kwa vijana, wanajitahidi na vijana pia wanajitahidi, lakini matokeo yake hakuna tija. Asanteni.